Alhamdulillah.
Eh.
Si unaona?
Sasa unanionyesha huko ni nini?
Si Azam au
Ah.
ndugu yangu, mawazo yako
Umeonyesha kifuani.
Si ndo hapo?
ameenda mbali sana. Wewe ufungi kwa Rezma.
Umeonyesha kifuani.
Sea sikosea.
Ufungi kwa Rezma.
Eh?
Mawazo yako ameenda mbali sana ndugu yangu.
Umeonyesha kifuani kaka.
Mimi nakwambia uoni.
Mi nafunga si unaona sasa ile uoni imeishia hapo uoni?
Haya basi, haya, ngoja nifanye hivi. Wewe uoni? Uoni?
Mimi namuona mtu mmoja kaka.
Uoni?
Vidole viwili.
Eh? Tuko wangapi mimi na wewe?
Vidole viwili.
Tuko wangapi mimi na wewe?
Wawili.
Alafu ndio basi.
Bwana, dakika za jioni bwana.
Bwana Chamazi. Ngoja kwanza.
Nyani alikuwa anataka kutema bungo hapo.
Sio hivyo. Unajua game ya Yanga na Azam always inakuwaga ni ngumu. Moja kati ya timu ambazo zinatupaga mechi kubwa, yani tough game ni Azam. Yani ndo dabi pekee. Yani sisi katika msimu ukianza huwa tunamfikiria kwanza Azam kwa sababu humfungi kirahisi. Sijui anatoka mia au sijui inakuaje, lakini na sisi huwa ndo tunapenda ile mechi. Yani tuonyeshane uwezo, na umeona leo isingekuwa kumuumiza Pacome, alikuwa anachukua tena tuzo yake, man of the match MOTM. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi niwapongeze benchi la ufundi, kocha wetu niwapongeze sana, wachezaji wetu wamejituma. Hii ndio ilikuwa mechi ya kufa ama kupona. Yaani hapa tungepata sare tungeliharibu mazima, lakini kwa sababu tushashinda, yani ni kama kiti chetu kile cha ubingwa tuna kisafisha vumbi kidogo, ni tunaenda kukaa wenyewe. Kwa hiyo nimeona mpaka sasa hivi tuna 90% ya kutetea ubingwa wetu. Yes.
Sawa. Mtani wako anakuja huko nyuma huko, japokuwa yeye hajacheza michezo mitatu, anakuja kwa spidi sana Simba.
Mtani gani? Sisi mtu wetu ni Azam. Yes, kakimbia uwanja, sisi tulifungwa hapa. Umeona Yanga tulilalamika kwamba hatujafanya mazoezi hapa Azam Complex. Hatujalalamika. Sasa yeye sio mtani wetu, yeye ndo anatufananisha, anajifananisha kwa na sisi. Yaani wewe tumtoe. Si unanielewa? Wewe kwanza tumtoe. Sisi hapa tunazungumzia mechi yetu na Azam, ndo mtu ambaye anatupa mechi kubwa sana, anatupa tough game. Lakini hao wengine achana nao ndugu yangu. Hao ni wakimbizi ndugu yangu. Yaani wewe unashangilia kuingia nusu finali. Sisi tutampongeza akija na ndoo. Kwa sababu sisi mwaka juzi ile wakati tunafika mpaka finali hatujamfunga mtu kwa penati. Sio kama unanielewa. Mtu alikuwa anafungwa, tunaingia, anafungwa, na kwa hiyo anachokifanya sasa hivi kwa watoto wa make zamani unasikia sijui walishaingiaga, lakini ukifuatilia hakuna mashindano ambayo yalianza, yani kwenye ligi umemaliza wa pili alafu ukaenda katika mashindano makubwa. Nafikiri Simba huu ndo msimu wake wa kwanza kuingia nusu finali. Achana na hiyo, mimi niliwasikiliza sana wazee wangu wanakwambia kipindi hicho inaitwaje kile kikombe? Stella, walikuwa wanachaguana. Wewe walikuwa wanachaguana kule atatoka huyu atatoka huyu, Yanga kuwepo kipindi hicho hakumchagua. Kwa hiyo kwenye mashindano ambayo yako kikatiba vizuri, mashindano haya Simba ndo kwa mara ya kwanza inaingia nusu finali. Sisi tushaingia nusu finali, tushafika finali na tulimfunga mtu kwenye finali. Rekodi hizo zote tuziweke sawa. Kwa hiyo tunasubiria na mwenyewe akifika pale, akifika finali, akirudi na medali itakuwa jambo la kawaida mjini.
Naona muona akifika finali.
Hapana. Hii timu aloitoa ni timu dhaifu. Huo ndio ukweli, ni timu dhaifu. Walipocheza kwao Misri kwa timu dhaifu. Yaani inawezekana wewe uko nyumbani afu ukae chooni. Umeona sisi tunavyocheza kibingwa. Yaani mtafute mtu yeye ndo akae chooni. Ikipatikana sare potelea mbali, ikitokea umefungwa umefungwa bahati mbaya. Lakini umeona, ngoja tuangalie kwenye nusu finali. Lakini tusitumie muda mwingi sana kuzungumza watu waliofeli huko. Huko nafasi wanashangilia sasa hivi nafasi ya 5 iko kwenye kombe ambalo watu wamefeli. Hamna bingwa kule. Yaani kila siku unasema Simba ni sasa na mtu ambaye ni mtu mzima, una miaka 30, unaenda kusoma nasari. Yaani nimemkwa. Kwa hiyo hutakiwi kushangilia. Yaani lazima ujiulize wewe nafasi ya 5 Kiafrika, namba 5 kiubora, kwa nini uko kule kwa waliofeli? Njoo huku, njoo ingie nusu finali huku ya wanaume wanne huku. Uone kweli kama mpira sio kitu chepesi. Kwa hiyo all in all, mashabiki wa Yanga sasa hivi tuandae, kama ni mwanamke andaa wanasema shela. Kama ni mwanaume andaa suti yako vizuri, kwa sababu msimu huu wa ubingwa utakuwa ni msimu mwingine sana. Umeona leo Clatous Chota Chama amecheza vizuri. Kacheza kwa sababu kakaa miaka 3 ana ubingwa. Na hii ndio mechi yake ya ubingwa, kwamba bwana na mimi nataka nitoe dosari kidogo. Kacheza vizuri sana, moja kati ya performance kubwa sana. Lakini Pacome ameonyesha ni MVP wa namna gani, wananchi tunashangilia, amepata majeraha lakini umeona. Lakini katikati eneo la Aucho watu wengi walisema tunaingiaje kwenye dabi, lakini hapo sasa ndio maana umeona Yanga tuna mwalimu mkubwa. Umeona partnership ya Mudathiri pamoja na Duke Abuya, wameweza kucheza vizuri zaidi, wameweza kuunganisha eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji. Walikuwa wanapishana, yani walikuwa na cover nafasi kubwa sana. Kwangu mimi ni pongezi kwa wachezaji wa Yanga. Yaani sisi Yanga ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kupambana hata kama mtu mmoja ataondoka katika pattern, lakini tunacheza kama Arsenal. Hatuangalii sisi majina.
Kuja mambo ya Arsenal hapa. Shemeji njoo hapa kwanza. Uko vizuri?
Niko poa.
Bwana huyu nimempata Chamazi. Usimwite shemeji, nimempata Chamazi.
Umepatikana Chamazi hii.
Lazima nipatikane hapa, matwiga wote wanapatikana hapa.
Na wewe umekubali kupatikana.
Ami twiga sijapatikana kirahisi, inabidi afanye kazi.
Kwa hiyo bado hujapatikana.
Tayari goli mbili.
Bado hajanipata.
Una nini cha kumwambia wewe?
So goli mbili. Hii yani tuseme karudisha majibu.
Na wewe umekubali.
Majibu karudisha, kajitahidi kuyarudisha majibu, maana alikuwa anajitafuta pa kurudishia majibu, ila kaja tena hapa hapa pale alipofungwa pale akalamba koni.
Na wewe
Kwa naye karudisha majibu, sio mbaya.
Na wewe umekubali majibu yako.
Hatunakubali kwa sababu ndo mchezo, lazima ukubali.
Sawa. Bwana mimi niwaache.
Bwana mimi nafikiri kutoka Chamazi kwenda mjini Jumatatu. Leo lini?